Andaa moyo ili Bwana aseme nawe jioni ya leo. Amen.
Amen.
Fungua Biblia yako Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza, tasoma mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 17. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka 17. Neno la Mungu linasema, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, tukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. 15. Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyemnena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea, na neema juu ya neema. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya makutano.
Amen.
Jumbe wangu jioni leo, bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu.
Amen.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Kila mwanadamu chini ya jua, ndani ya moyo wake kuna mambo mbalimbali amepokea, ameelekezwa, na anapokuwa anaelekezwa anayapokea, yanaingia wapi?
Amen.
Moyoni. Na yakiingia moyoni anaanza kuyatendea nini? Kazi. Hakuna anayetembea hivi hivi. Haleluya, haleluya, mwana injili, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kupokea ni Kiswahili kabisa cha kawaida. Mimi mwenyewe kabla sijaokoka nimewahi kwenda kwa mganga wa kienyeji. Nilipofika pale nilianza kupokea anayoniambia mganga aingie moyoni nitembee naye. Na yeye siendi naye. Na wewe najua umewahi kwenda kwa waganga wengi. Kwa hiyo anapoongea na kukuelekeza pale, maana kupokea haya anayokuelekeza uende ukayatendee nini? Kazi. Uende kwenye kaburi la babu katamke haya. Umepokea yale ndio unaenda kuyafanyia nini? Hayakuwa na uwezo wa kufanya wewe mwana wa Mungu ukawa kinyume na Mungu, maana ulipokea maneno yaliyotoka kwenye mafunuo ya kuzimu, na wewe ni wa mbinguni, nafsi ni ya Mungu, moyo ni wa Bwana, lakini huu moyo umepokea maneno ya mganga. Je, huu moyo waweza kuwa ukamfanya huyu mtu awe mwana wa Mungu? Yuko kinyume na Mungu, ana uadui wa Mungu kwa sababu ya yale aliyopokea. Kuna wengine walielekezwa jinsi ya kuroga wakapokea. Tunaroga hivi, kitaka kupaa kwa imani, paa kwa imani, paa kwa imani, yanafundishwa ili aanze kuanga. Yule mtoto akapokea, yule mtu akapokea maelekezo anayopokea kwa mababu na mabibi, kwa mama mzazi, anaelekezwa mambo ayapokee. Hata hapa tulipo wote kuna mambo uliyopokea na ukaendelea kutekeleza kadri ulivyopokea, lakini yote haya hayana uwezo wa kufanya roho yako iwe na sifa ya kuwa mwana wa aliye juu, kwa sababu umepokea mambo yaliyo kinyume na Mungu muumbaji. Na wengi wamepokea uharibifu, wanaishi katika uharibifu. Lakini jioni ya leo yuko hai milele, amesema bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Baba. Ili uwe mwana wa Mungu aliye hai, lazima upokee neno moyoni na kulitendea kazi. Inageuza mitazamo na fahamu za mwanadamu.
Inaondoa dhambi na vifungo. Ni neno la Mungu aliye hai, Baba wa roho. Ndugu yangu, ile nafasi na sifa ya kuwa mtoto wa Mungu lazima upokee neno. Hata kama ulipokea maelekezo ya miungu, ulipokea maelekezo ya majini, ulipokea maelekezo ya waganga. Wapo waganga wa majini, waganga wa kila namna ya kienyeji. Wengine walikuzindika wakakuchimbia kaburi wakakuzika mpaka shingoni. Ukipokea neno la Mungu inamtoa mwanadamu kwenye marakazo ya kuzimu, inageuzwa nafsi yako imwelekee Baba mwenye nafsi, iliwe na sifa za kwa mtoto aliye juu, na jina lako linafutwa kuzimu. Sio sala ya toba takaobadilisha kwamba uwe na sifa kwa mwana. Wengi wameendeshwa sala za toba na kukiri Yesu we Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kuanzia leo nisamee yote, amesema mdomoni. Kupokea neno ni kitu kingine cha pili. Kukiri mdomoni ni hatua ya kwanza. Kupokea neno moyoni lianze kutenda kazi, ndio unapata sifa ya kuwa mwana aliye juu. Unakuwa mtoto wa Mungu, maana unatembea na maelekezo ya Mungu. Hebu wewe jiangalie ulivyo. Unaweza kuwa na sifa ya kuwa mtoto wa Mungu, unatembea na maelekezo ya mganga, unatembea na maelekezo ya ukoo. Kwa wetu sisi tunafanyaga hivi. Watu naenda kwenye makaburi tunaanza kutamka. Yaani mtu ana watoto anaenda watoto kuwapeleka kaburini. Eti babu yake ndio aangalie wale watoto. Unaona mambo uliyopokea yatakupa sifa wewe mwana wa Mungu wewe. Huwezi kuwa mwana wa Mungu maana umepokea uovu. Umepokea maelekezo yanayotoka kwenye madhabahu za kuzimu. Na hapo kwa kinyume na Mungu. Haijalishi unaitwa mchungaji, haijalishi unaitwa askofu, haijalishi ni mwinjilisti wa kimataifa, umepokea nini moyoni mwako? Je, ni neno la Mungu linalokuendesha? Je, ni neno la Mungu unalolifuata? Maana ulichokipokea unakiishi, ulichokipokea unakitenda. Yuko hai milele aliyeacha enzi na mbingu, ili mwanadamu anayepokea moyoni apate uwezo wa kuwa mtoto wa Mungu aliye hai. Inaondoka dhambi moyoni, inaondoka vifungo moyoni, inaondoka laana. Bwana, sio hivyo ulivyo. Umechagua dini, haijalishi ni dini ya kilokole, zote ni dini tu. Umepokea nini? Mtu anasema maokoka, mambo yanayoendelea yote kinyume na neno. Una neno, hujapokea Mungu moyoni. Mbona yafanya sio yake, mbona yawaza sio yake. Haleluya. Nikutana na swali moja kwa kweli mpaka leo bado najiuliza. Nikaulizwa, mchungaji, Yesu umeokoka? Eh, tumeokoka. Penda Yesu wa Nazareti. Sasa lakini na swali linanisumbua. Mbona hao walokole ndio wanavunja miji sana? Wakati mmesema Mungu anachukia kufanyeje? Tunajibu wewe. Unanisikia najibu? Mmepokea neno kweli? Alafu naishi kinyume na neno. Namna na Yesu aliye hai, bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Mungu ataendesha maisha yako, hatupite kwenye miamba. Yeye ni mfalme juu ya Israeli, ni shujaa wa kuokoa. Tukiwa na Mungu hakuna lililo gumu Bwana, maana yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake yote yanawezekana. Tunakuwa salama, hakuna sababu ya kujitetea. Hujapokea neno moyoni, ndio maana unafanya mambo kinyume na nani? Umepokea dini ya kilokole, huku naendelea kuloga, unaendelea kusengenya, unaendelea kuzini, unaendeshwa na mizimu na mafunuo ya kipepo. Ndio maana unaishi kinyume na neno. Yuko Alfa na Omega, hana mwanzo wala mwisho, habadiliki kama wanadamu. Yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Unabadilika mwanadamu kuacha Mungu, Mungu anabaki yule yule. Haleluya. Nilikuwa Dodoma wiki hii wiki, kutana na mtu mmoja wa Mungu kwenye ofisi niliyoenda fulani. Kaniuliza, mchungaji, najua mimi naona wokovu sio kama ule wa zamani. Zamani mtu akisema maokoka, yaani anahakikisha kukaa kwenye neno la Mungu. Lakini saa hizi naona wokovu umekuwa mwingine. Nikasema wokovu ni ule ule, ila watu wamekuwa wengine. Wameacha Kristo ndani ya mioyo yao. Wanasema eti wokovu wa kisasa Hakuna wa kisasa. Ebrania anasema hivi, yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Aliye amesema yeye hakuumbwa, ila yeye ameumba. Alivyoviumba vinabadilika, alivyoviumba vinachoka na kutoweka. Yeye habadiliki, yu hai milele, hatabaki kuwa Mungu, habadiliki. Mwanadamu badilika, acha Mungu, yeye anabaki kuwa Mungu. Amesema hata msiponiamini mimi nitadumu kuaminiwa, maana siwezi kujikana mwenyewe. Watu wamemkana Kristo ndani ya mioyo yao, ila wanasema Bwana asifiwe. Hana Mungu wala hajampokea Kristo na haishi na neno la Mungu, ila anataja neno mdomoni. Geuka ndugu yangu, wala hujawa salama. Kuitwa mchungaji sio usalama, kuitwa mzee wa kanisa sio usalama, vyeo mnavyopeana na sifa sio usalama, bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu aliye hai, ndio wale wanaoliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Amen.
Umeamini nini? Umepokea nini? Kabla ya sifa na vyeo. Sasa ndio zimebaki hizo sifa watu. Pastor, hicho ni Kiingereza ambacho sawa na Kisafwa, sawa na Kisukuma tu. Anachotaka Mungu moyoni, umepokea neno, unachokiishi neno, unaokoka huku umevunja mji wa kununua mabegi, nimetoka, nimeteseka mno. Ya, una neno wewe? Neno linafanya mtu ateseke. Neno linasamehe. Tunashinda ubaya kwa wema. Neno linaondoa huzuni. Neno linaondoa visasi. Neno linaondoa manunguniko. Neno linamlinda mwanadamu awe salama hata kama kwenye miamba na milima. Neno linakufanya uwe salama Bwana, maana amesema hata nikipita kwenye maji mengi hayatanigarikisha, maana niko pamoja naye. Hata ukipita kwenye moto hautaungua, maana uko pamoja naye aliyeweka moto. Kwake tunakuwa salama.
Amen.
Acha kuvunja vunja miji, huna Mungu. Na huyo yanahubiri, tunahubiri nini? Tufumbeni tu vinywa. Hujapokea Mungu, acha uongo. Kina Danieli walitishiwa, wakaandaliwa tanuri kwa hapo, walikuwa na Mungu, wamempokea, hawaogopi tanuri. Tena yule mfalme anasema hivi, Meshaki, Abednego na mwenzio, nimesikia sanamu yangu niliyoitengeneza, nimesema kila mtu aisujudu, yeye mmegoma, maanake wamepokea neno linawazuia. Sasa nimewasamehe, si hamkusujudu, nimewasamehe. Anajionyesha kama anajua kusamehe huko anaabudu miungu. Hujaanza wewe. Nebukadneza naye akifanya na Mungu, amesimamisha sanamu tena anasema nimewasamehe. Sasa mkisikia tena santuri na zeze na nini vile mamiungu yangu yale yanapigwa, kubali sasa, sujudie, mwache huyo Mungu. Yale nimewasamehe mara ya kwanza. Wale vijana walikuwa wamepokea Kristo moyoni, wana Mungu, hawakuogopa tanuri. Kama una Mungu unaogopa nini? Yuko hai milele, yeye ni Alfa na Omega. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili, si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu aliye hai. Wafanye mapenzi ya Mungu. Haijalishi kuna tanuri mbele, haijalishi unaonyesha moto huu hapa. Kama wewe umempokea Kristo moyoni, unatenda yaliyo ya Mungu, haangalii tanuri, anaangalia kufanya mapenzi ya Mungu. Kina Meshaki wakaangalia mapenzi ya Mungu na vitisho, na wengine wote wamesujudia. Wanawapeleka wale waliowapeleka, wanawasogeza, wadumbukiza mle, wale waliowapeleka walikufa hapo hapo. Hapo wenyewe walivyoingia mle walikuwa vijana watatu, wakawa wanne. Maana moto ameufanya mwenyewe.
Amen.
Hata kama maji yaje mafuriko, maji ni yeye aliyaweka.
Amen.
Hata kama utishiwe kuna mauti, yeye mauti na uzima vyote ni vyake, na anachotaka kufanya hakuna awezaye kumzuia. Nenda na Yesu aliye hai, yeye ni Alfa na Omega. Kubali leo mtu wa Mungu, pokea Kristo moyoni, maana amesema bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Hivi wewe, kuna mtoto hata hapa duniani ana baba yake wa mwili, hapo anacho kila kitu, ni tajiri, eti anaweza kasumbuliwa na mtu yeyote?
Kwanza kitokea tu wanadamu wanasujudu kwake. Hey, ni babake. Huyo msimguse. Naonyesha mfano wa kawaida kabisa. Babaka na kila kitu, utasumbuka nini na unaye? Nani babako? Na lazima hakikishe mwanawe salama. Hakuna mzazi ambaye aweza kushughulika na mtoto. Imefika mahali Mungu ameacha mwanadamu kushughulika naye. Amebaki Bwana asifiwe na tenzi za roho. Cha kutumaini na hayo unayofuata hujatumainia. Haya. Acha uongo. Naimba tenzi za roho kwa mwilini. Wewe hujazaliwa kwa neno. Una mambo yako mamizimu ndio unayahubiri. Na neno Yesu aliye hai. Yeye ni Alfa na Omega. Geuka jioni ya leo. Yeye ni upendo kwa wanadamu. Anasema amejaa neema na kweli. Kwa hiyo Kristo ukishakubali kumpokea moyoni aendeshe maisha yako, amejaa neema na kweli. Haleluya. Injili ya Yohana hiyo 1:11 anasema alikuja kwao, walio wake walimkataa. Ndio hao wanamkataa Mungu. Ndani amepokea mengine. Ana sababu. Hizo mlokona ambaye anaishi kinyume na neno. Yaani wewe ilikuta makubwa yakajaa. Imefika shingoni. Sasa akifika shingoni si yupo ambaye atakufanya usizame. Ni mahali unaye moyoni. Hauna moyoni, ndio maana ulisema ilifika shingoni. Kwa hiyo hapo ndio uko salama. Mtu yeyote akiishi kinyume na neno hajawa salama. Wewe sikudanganye. Salama yako mpendwa, ikiwa ni wewe unaongea na wewe jioni ya leo, lazima urejee kwenye neno. Wala utawa salama hata kama unatatua jambo kinyume na neno, unaingia kwenye mauti tu. Shetani amedanganya wengi. Utatulia ukikaa peke yako, ubuguziwi, utawekwa huru wewe. Utawekwa huru, kuna huru nje ya neno. Danganywa. Kama ni wewe unadanganywa leo, toka kwenye hayo. Unakuwa huru, unajifanyia biashara yako, una kahela kako, kahela katakuweka huru. Nafsi ya mwanadamu inawekwa huru kwa neno la Mungu. Sio hela ulizo nazo, sio kazi ulio nayo, sio elimu ulio nayo, sio biashara ulio nayo, sio nyumba, haiwezi kukuweka huru. Ni ndani ya Yesu aliye hai. Maana amesema, kikaa katika neno langu, takuwa wanafunzi wangu kweli kweli, taifahamu kweli kweli, taweka huru. Utii neno ndio utawekwa huru. Na wengi wanadanganywa hivi, hata uvunjaye miji ni hivyo hivyo. Maana nitulie, nikae peke yangu, nimtafute Mungu wangu. Mungu yupi? Miungu hiyo. Mtafute Mungu kuna ishi kinyume. Amekwambia hivyo yeye. Unaona shetani anavyochezea watu. Nitulie, niwe na hali ya utulivu, nilikuwa nabuguziwa. Utabuguziwa tu. Tena umeenda kwa shetani. Tena itakubuguzi mno. Utaanza matamaa mwenyewe. Chini chini anajifisha. Sasa una usalama gani? Usalama uko wapi? Kuishi kinyume na neno sio salama. Ndani ya neno lake ndio salama. Ndani ya neno lake uko usalama wa roho zetu. Mwanadamu analipokea neno na kulitendea kazi, huko ndio kuna usalama wa roho na mwili. Wewe utajifurahisha na uzalimu, lakini neno linabaki pale pale. Anasema alikuja kwa walio wake, walimkataa. Ndio wewe. Mtu ameng'ang'ania na yale aliyopokea. Alielekezwa kuroga, anang'ang'ania na yale mambo ya uchawi aliyopokea. Anang'ang'ania tu kutembea na masauti ya mahawala aliyopokea. Ana maelekezo aliyopokea kwa ganga, ameng'ang'ania hayo hayo. Anakuja kwake ili ampokee, hataki. Atakuwa mtoto wa Mungu. Utakuwa na sifa kwa mwana aliye juu. Nitafuta jina lako kuzimu wakati umepokea mambo ya kuzimu. Geuka leo, tubu leo, rejea Baba wa roho, toka kwenye hayo uliyopokea. Iko neno lililo hai, ambalo ni uzima kwa mwanadamu. Ukilipokea jioni ya leo, binti utakuwa salama, mama utakuwa salama, kijana utakuwa salama, bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Wote waliompokea moyoni, na ukimpokea unatenda yake. Wengi wanadamu wapokea maelekezo ya kuzimu, ila wanataja Yesu mdomoni. Sio vigezo, sio njia ya kupeleka mbinguni. Na huwezi kushinda dhambi kwa sababu unatamka Yesu mdomoni, lakini kilichopo moyoni ulichokipokea ni kingine. Hakuna mbingu za waovu. Na anataka moyo huo upokee neno. Sio moyoni umepokea mambo ya kuzimu na umeyaficha. Unaimba tenzi za rohoni, wasema Yesu ni Bwana, wakati moyoni hujampokea. Hakuna mbingu na utashinda dhambi.
Wanaoshinda dhambi ni wale waliopokea Kristo moyoni. Analitendea kazi neno moyoni na alimo linaishi na yeye. Akitaka kukosea Mungu anamzuia moyoni, sipo, anamzuia. Ndugu yangu, elimu haitakuokoa. Pesa ulizojaza benki, wewe umeiba, umefanya ufisadi, hazina wokovu hiyo nafsi. Wewe utakuwa salama kwa vitu. Salama ya nafsi ya mwanadamu ni kumpokea aliye hai milele, aendeshe maisha yako, aendeshe kazi zako, aendeshe biashara ulizo nazo, sio kutoa makafara hayo. Wamezindika kwenye mabiashara, makafara ya kila namna wanatoa, apokea mambo ya ajabu eti ili watajiri. Ameacha utajiri wa nafsi kupokea Yesu, anapokea maelekezo ya waganga. Tena ameenda kwa mganga, yeye anafurusu tena mtajirishi. Mazingaombwe haya mpaka lini, mtu wa Mungu? Tadanganywa mpaka lini? Mazingaombwe. Ndio maana hata mnadani au kwenye kusanyiko yakiwepo mazingaombwe watu wanaenda kama kumbikumbi. Kwa nini hata wenyewe wanaishi na mazingaombwe hayo? Hubiri injili waone kama watakuja wanakimbia hapa kama kumbikumbi. Ni masikolo, mambo mageni. Anasemaje? Sasa mtu ananisumbua ning'ang'anie nini naye? Anabenua na mdomo, hata mdomo sio wako. Ni wa Mungu. Na pumzi ni ya Mungu. Hutaki kutii Mungu. Ukiambiwa Mungu unajifanya mjuaji. Ipo siku ya kisulisuli. Ipo siku ya kulia na kusaga meno. Utalipwa tu. Wewe vunja vunja micho unaona utaki. Mshahara uko pale pale. Tafuta kadini kakiokole, kadini gani kakubwa tufichamo kwenye kichaka hicho. Bado kumetasimama kwa wanadamu. Hatuna pa kujificha kwake. Danganywa, kifika pale ni vyeo na nini? Na vinakunyonga tu hivyo vyeo. Nilikuwa na mtu mmoja wa Mungu, nilikuwa naye kanisani miaka ya nyuma hapo. Alikuwa bado anahitajika msaada wa Mungu. Sasa alipotoka kanisani akaenda kanisa moja. Kufika pale mzee wa kanisa. Wakati bado anahitaji neema ya Mungu. Sasa unataka vyeo watu. Nitumike. Utumike na Mungu una. Ona sasa aliyotoka mpaka saa hizi mpagani. Kisha shetani anamaliza. Wewe unaweza kuwa na mtoto unampa sufuria la debe mbili awapikie ugali. Na neno Yesu aliye hai, ukipokea ndani ya moyo wako takuwa salama mwanadamu. Anaondoa dhambi, anaondoa mizimu, anaondoa vifungo na laana. Unakuwa mwana wa aliye juu. Jina linafutwa kuzimu, inaandikwa kwenye kitabu cha uzima, maana unatembea na hayo yaliyo ya uzima. Wengi watu majina hayajaandikwa kwenye kitabu cha uzima, maana wamepokea mambo ya kuzimu ndani ya mioyo yao. Ndugu yangu, geuka leo, pokea hili neno ili utoke huko ulikoandikwa kuzimu. Maana unatembea na vitu vya kuzimu, kaongo kaongo, usengenyaji, anapiga mafundo eti mjanja. Ujanja ni kutoka kwenye hayo. Ujanja ni kupokea neno. Ujanja ni kutii Mungu. Uwe mwana wa aliye juu. Unatembea na mambo ya kuzimu na mjanja, una ujanja gani? Na ya kuzimu yamekupa mpaka pete. Kuna watu wanatembea na pete za kuzimu wako makanisani. Ni wahemba waganga wa kienyeji. Na hata aweze kuhubiri hivyo, maana yeye mwenyewe ndiye anaenda kuchukua dawa kwake. Ni washirika katika roho. Ila Bwana ni Bwana. Hivyo sio vigezo. Yaani Mungu, ndugu zangu, haziakiwi. Ni mfalme, ni mtakatifu. Anapima mioyo ya wanadamu. Amesema uharibifu na kuzimu i wazi mbele zake. Maana kuzimu ameifanya. Chesi zaidi mioyo ya wanadamu. Umepokea nini moyoni? Unachotenda ni cha nani? Amekuja mwana wa Mungu amejaa neema na kweli. Wanadamu wamemkana ndani ya mioyo yao. Anaweza kukutana na mtu tu, unaiona ile chai. Ukichukua ile ulitwange, uchemshe. Yaani kata kabisa ile kisukari inaisha kabisa. Wewe ameanza kukwapula kweli. Kuna mmoja tumetoka Mwanza. Tuko kwenye kosta, akasimamisha kosta njiani. Kama akamwambia kona, nichukulie hiyo dawa. Sorry sana. Hata mimi sielewi, nimekaa karibu na Kenya, sielewi kama kanamwambia konda huko. Nikashangaa kwa hapo majani haya yameingia nani? Ameanza kuelekeza. Unajua hii kisukari kata kabisa. Nikasema wewe mama, acha uganga wako. Danganya watu wa Mungu. Manini haya matakayo kuna sema inakata kisukari? Sifuatilia ni kwenye imani, kama tufuatilia umeleta nini imani yako hii? Toka na mauganga ulionayo. Danganya watu. Kwazika, nikasema safi, hii ndio yenyewe. Kama unavyokwazika wewe injili, kwazika hiyo ndio nzuri. Yaani sindani kiingia huwa kuna maumivu, lakini wakupona anapona. Aliyeandikiwa kuangamia anaangamia.
Heri ungepona jioni ya leo kwa kukubali kupokea neno moyoni, nikuzae mwana aliye juu, ugeuka mitazamo iliyo nayo, jina lako likafutwa kuzimu. Wanafanya mambo ya ajabu, sio kwamba ndio hana dini, ana dini. Lakini unaona hicho kiamini. Na Yesu anasema ni Bwana. Na Bwana Yesu ni mwema. Huko amechuma majani njiani. Na hayo wanapokea watu bila kujiuliza. Hivi huyu ananiambia majani haya yanatibu kwa nini? Ni nani yeye? Ufahamu amepata, hajiulizi hivyo mtu. Nadhani kwa nini ujiulize? Wewe mwenyewe huo mtandao huko humo rohoni. Kwa mtandao kuzimu. Kuaminishwa hayo. Ndio maana kitokea mazingaombwe wala hana shida kuweka masipika makubwa, yani chengele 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 chengele, wanaenda wenyewe tende tende tende. Koneti rohoni. Aliye na Mungu aweze kasogea pale. Ndio pepo hizi. Tanganya watu. Lakini wao walioko rohoni, wewe inafanya. Unadhani nini? Rohoni. Ile roho iko kule. Imesetiwa katika roho. Heri jioni ya leo ungegeuka mtu wa Mungu, yukaliyejaa neema na kweli, anasamehe dhambi na kuponya magonjwa yote, mwanadamu akawa salama. Salama yako binti ni kumpokea Kristo moyoni, ageuze tabia ulizo nazo, acha umalaya. Yaani mambo yanayotendeka jamani, Mungu akikufunua rohoni ni hatari. Hata dunia unaiona hivi, inaonekana imestawi, imeoza. Vitoto mpaka shule ya msingi saa hizi, yaani vimalaya. Na mambo anayojua ni hatari. Hata wewe huyajui uliye na Mungu. Yaani mimi nilikutana na sentensi moja mpaka nikaogopa. Mpaka wana vitabu umefundishwa. Epuka mimba za utotoni, lazima fanya uasherati. Epuka. Ana hesabu, anasoma. Utaponaje bila Mungu binti? Na dini anayo. Ana mafundisho mengine aliyopokea. Na wanaenda na mavitabu mpaka nyumbani, wazazi waseme, mmejifunza hayo, tunza mwanangu. Ponzi na hali bojote. Atasema nini naye hana Mungu? Mzazi hana Mungu. Na vitabu yanaletwa haya mabinti, wanafundishwa mabinti. Epuka mimba tu, ilifanya uasherati. Kwa macho juu juu, nadhani kama sechua kabinti. Niende sokoni, niende ndatani. Ujinga. Na mzazi naye haulizi. Na nena Yesu aliye hai, haya salama ya mwanadamu, salama yako ni kupokea Yesu moyoni, fanyike kwa mwana aliye juu. Kijana utakuwa salama. Inakatwa kiu ya uasherati, inakatwa kiu ya uzinzi, inakatwa kiu ya bangi na sigara, hatimaye unakuwa salama kwake. Unaanza kufanya yaliyo ya Mungu aliye hai, na ndio mtu anafanana baba. Tunajua na nyoa baba ukizaliwa katoto kamefanana wewe, tunajisikia la kanafanana wewe, sura kila kitu, kuto kikaangalia kanaingana wewe. Unakuta wakisema anafanana wewe kweli, anafanana kweli, analinga kweli. Unajua hapa sijachezewa, ni mimi kabisa. Kalifanana. Wewe unaonaje baba yetu katoto kaarabu, nywele ndefu mpaka huku. Kana meno huko hivi. Kote hamnayo meno. Naweza kujibu hivi nini hiki? Akija mtu gese, jamani umechezewa. Ya. Tuseme nini? Nini? Yaani unaona ni kengine. Na nena Yesu aliye hai amekuja, bali wote waliompokea anapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu aliye hai. Ndio wale wanaoamini jina ndani ya mioyo yao kufanya mapenzi ya Baba, wanafanana naye. Tunafanana naye Baba wa roho. Unapotenda ya kwake unafanana naye, naye anajisifia. Ninaye mmoja hapa amenipokea. Ninaye anayefanana mimi atakuwaza, naye fanana mimi atakuongea, anafanana mimi atakutenda. Wewe ukoje? Nafanana Baba wa roho wewe. Mbona unawaza mambo ya kuzimu? Mbona unawaza mabaya? Mbona umebeba hila? Mbona umepokea kuzimu wakati wewe ni wa mbinguni? Nafsi ni ya Mungu lakini imebeba vingine. Toka kwenye hali ya beba. Bali wote waliopokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Baba aliye hai. Ukimpokea na kung'oa fahamu zako zinang'olewa zile za kuzimu. Unajua zile fahamu za kuzimu na visasi visasi vile. Kwa mama na kununa nuna uongei ndani. Yale mapepo ya hasira yale. Ukishapokea neno yote yanaondolewa. Ile ni hatari. Kwanza inaitwa ni moto ulao.
Ni moto unaoteketeza mambo yote ya kuzimu yaliyokaa ndani ya moyo wa mwanadamu. Akipokea neno tu vyote vinateketea, maana neno lenyewe ni moto. Neno lake ni nyundo inayovunja vipande vipande. Hata kama ulikuwa kwenye maagano umefunganishwa, likiingia neno moyoni inavunja vunja yale maagano ya kuzimu ili uachiliwe urudi kwa Mungu katika roho, ufanane na Mungu. Hata nasi ifanye maagano kuzimu, anashuka huko, kwa maana kuzimu ameweka mwenyewe, na amesema mkono wake upo kuzimu, anakuchukua, rejesha, huyu ni mali ya Baba wa roho, hakuna kutembea naye mpaka umpokee mwenyewe. Neno liingie moyoni, sio neno umepokea maneno, maneno ya dunia, maneno ya nini, ndio mtu anaenda niambia fulani kakeli, ndio anatembea nayo na kuongea nayo. Haya, una Mungu hivyo wewe unatembea na aliyokuambia fulani, anakupeleka huyo, atakupeleka wapi? Una maneno ya waganga, atakupeleka wapi? Mganga anakufa kama wewe. Ni wanadamu 100% walivamiwa tu. Yuko hai milele, hana mwanzo wala mwisho, alienda msalabani ili awe fidia ya wengi. Mimi na wewe tuokolewe, tufanye kwa wana wa Baba aliye hai. Anasema sheria Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, bali neema na kweli imekuja kwa mkono wa Yesu Kristo Mwokozi. Hatuishi kwenye sheria, tuko chini ya neema. Sio kama uliyejaa maandiko huku nazini. Nilikuwa namshuhudia kijana mmoja kwenye gari narudi toka Dodoma. Hivi inakuwaje sasa usiposhika siku si dhambi? Nikasema una siku wewe, si siku za Bwana zote. Acha dhambi. Siku zina shida gani? Aliweka siku, ameweka majuma, ameweka miezi na miaka. Uliweka wewe. Eti amefundishwa shike siku. Nikasema unashika siku ikupeleke wapi? Mbona shika siku kuna zini tena? Inaokoa siku. Siku zote ni za mwenye siku. Hata kesho sio yetu. Wewe anachotaka ondoa dhambi. Aingie Yesu mwenyewe aondoe dhambi. Sasa umeshika siku huko na zini. Eti apiki kande ni dhambi siku hiyo. Sasa kande kupika ni dhambi, huko unasema uongo. Mungu gani wa hiyo? Nasema hiyo miungu mingine. Na mena Yesu aliye hai, aliyeacha enzi na mbingu, mwanadamu aokolewe, akawe salama. Bwana anakata kiu ya dhambi. Yaani ile sheria ilikuja kwa mkono wa Musa. Tena hata ile sheria sasa hakuna anayetimiza hata huyu. Ongo tu. Mwanadamu chini ya jua sasa hakuna kutimiza, maana ilikuwa ni masharti magumu. Hiyo siku aliyoshika, unarusha jiwe, inapoishia jiwe ndio ishie kutembea, kutembea kwingine dhambi. Sasa wanatembea mamaili. Alafu kilima shamba usiweke aina mbili, usipande mahindi na maharage, dhambi. Hamna kwanza kutimiza hata mmoja sasa hivi. Ni uongo wa shetani kufanya wanadamu waishi kwenye dhambi. Anachotaka uondoke kwenye dhambi. Sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli imekuja kwa mkono wa Yesu Kristo Mwokozi. Alijitoa nafsi yake ili afidia wanadamu, kila anayempokea yeye afanyike kwa mtoto wa Mungu aliye hai, atoke kwenye nguvu ya dhambi, atoke kwenye laana, atoke kwenye uchawi na uganga, atoke kwenye uzinzi na ulevi. Anakata kiu ya dhambi. Ndio kusudi ya mwana wa Mungu, sio kushika sheria. Sheria ya nini? Ana maandiko huko anazidi. Yaani nini hayo maandiko? Nikamuuliza sasa maandiko yanakusaidia nini? Unajua Yesu amesema, Yesu naye anasema, mbona hayumo moyoni, umempata wapi? Anasema nakwambia wewe, mbona hauna? Ana maandiko humu moyoni, ana uzinzi, ana mahawala, mauongo, machuki, mauadui na watu. Hapo anasema Yesu anasema awe moyoni. Haleluya, haleluya. Na neno aliye hai milele amejaa neema na kweli. Mwanadamu anayepokea atatembea chini ya neema na hiyo kweli yake, anatuendesha katika njia ya haki, katikati ya hukumu. Unatembea na sheria ya Bwana, unakuwa mbali na dhambi, mwanadamu anakuwa salama. Bila hivyo, ndugu zangu, hamna usalama. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Jiulize ndani ya moyo wako, umekuwa mtoto wa Mungu wewe? Umempokea humo ndani? Nimesema wanadamu wampokea vitu vya ajabu vingi. Akilima kama kabustani akameshazindika, amepokea hayo toka mdogo, anapanda na dawa, ashapokea. Anauza tu vitu kwa kibanda, ameshaweka na dawa humo, amepokea maelekezo ya kipepo, mamlaka za kuzimu, na yeye anayofanya yako moyoni.
Sio kwamba yatoka hewani na anaishi nayo. Huyu atafanyika kuwa mtoto wa Mungu, ataziona mbingu. Jina limeandikwa kuzimu, maana anafanya mambo ya kuzimu. Haijalishi anasali au hasali, mambo anayoyaendea. Ikifika jioni saa hizi kutafuta wapi kabinti, tuonane pale, sina nini. Saa hizi wameacha hapa. Maana waliona tunakabwa hapa. Hauonekani saa hizi njia. Kuna neema imepita sasa hivi. Hey, saa 2 saa ngapi, siku zingine saa 5 tunatoka. Kwa kuta wengine wakuta kwenye mapagala. Saa 5 yasema nini hapo kwenye pagala? Pokea Yesu, acheni umalaya. Mpaka lini hayo maisha? Wana dini tu. Sasa naona wametafuta mapagala mengine kwamba hii tunakamatwa. Na neno Yesu aliye hai, yeye ni salama ya mwanadamu, anakurejesha kwa Baba wa Roho. Unaishi kwa mapenzi ya Mungu, unatolewa kwenye matamaa ya dhambi. Mtu anaanza safari ya kwenda kuziona mbingu za Baba. Ni yule aliyempokea Kristo, amekuwa mwana wa aliye juu, ameacha uovu, ameacha mabaya. Hata uking'ang'ania ndugu yangu, bado mshahara upo hai uliopokea. Wengine hata ukihubiri vya pesa, anakataa moyoni, anafyonza. Yaani wenyewe ni kusema watu. Sasa Mungu asiseme watu wakati watu ni wake. Anachotaka tengeneza, toka kwenye hayo uliyopokea. Na hata ukikataa kuna mshahara. Amesema kila goti itapigwa mbele zake na kila ulimi utaapa. Hapo unapelekwa mahali sahihi. Haijalishi kuna sali au usali, kuna mahali utapelekwa kulingana na uliyoyatenda. Heri ungegeuka leo, heri ungebadilika leo, heri ungegeuza mtazamo yako leo, kampokea Kristo ili mtoto wa Mungu uliyezaliwa si kwa mapenzi ya mwili, si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu mwenyewe. Unaanza kufanya mapenzi ya Mungu, maana umezaliwa kwake na kufanana naye. Unaanza kufikiria yaliyo juu. Mtu anatembea anawaza mabaya tu, mkatungia ila wengine. Wapo wengine wachawi makongoji, wana madawa ya kufuta tu vyakula vya wengine. Mtu ananunua sukari, siku ngapi imeisha? Unajiona wewe mjanja. Ndugu yangu, ujanja ni kutubu, kuacha hayo. Acha uchawi ulionao, acha wizi. Mtu anasaga unga, unakaa siku 3 umeisha. Yeye mpaka unaweka na funza. Anacheka, kaka umekaa tena kuchukulia lenyewe. Siku kiishia tena sema mwenza unga umeisha, nikupe kidogo, kumbe nakupa kwako. Anajiona mjanja. Hayo uliyopokea ni mauti yako mwenyewe. Heri ungetubu kaacha njia zako mbaya. Naone chukuliwa unga, tubu, pokea Yesu we salama. Acha hayo. Umeshika dini, umeipokea dini na wokovu. Ana dini bado shetani anamfanya anavyotaka. Ni mwanaume mmoja tu aliyejaa neema na kweli kwa wanadamu. Yeye ndiye salama yetu, yeye ndiye uzima wa nafsi zetu, yeye ndiye amani ya mwanadamu ndani ya moyo, wala si wingi wa vitu na uchache wa vitu. Kwa hiyo chukua hatua leo, mtu wa Mungu, ndani ya moyo wako. Simama kwa miguu yako miwili ambayo Mungu amekupa, tukaombe na wewe jioni ya leo. Amesema bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale wanaoliamini jina la mwana pekee. Ndugu yangu, natakiwa amini jina la Yesu pekee, sio majina ya waganga, sio majina ya mizimu, sio majina ya dini. Jina lenye uwezo wa kuokoa mwanadamu, kumtoa kwenye vifungo vya dhambi ni moja tu, ambalo Baba ametupa chini ya mbingu. Unalipokea na kuliamini. Huwezi ukaamini huku hujampokea moyoni, huo ni uongo. Unampokea kae moyoni, ndio utamwamini huyo na kutembea naye. Huko ndio kuna usalama. Simama makutano, tusogee mbele ya jukwaa. Amini pendo la Mungu limekufikia. Yeye analituma neno kwa kusudi, ndio wokovu kwa yule aliyesikia na kulipokea. Kwa hiyo peleleza moyo wako, ni kweli mimi nimempokea Kristo, nimefanyika kuwa mtoto? Nini kinachoniendesha? Je, ni Kristo au naendeshwa mambo ya kuzimu? Fanya maamuzi jioni ya leo, Bwana akusaidie. Fumba macho yako unapoenda kuomba, chunguzai mioyo ya wanadamu na njia za wanadamu. Yamkini jioni ya leo neema yaweza kuijilia, maana yeye amejaa neema na kweli kwa wanadamu wanaoipokea kweli. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jioni ya leo mesema na uumbaji wako Mfalme, bali wote Waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina la mwana pekee. Angalia nasi Mungu, angalia moyo huu, angalia roho hii, Baba wa neema na rehema, bali umesema vitu vyote ulivyovifanya viutupu machoni pako. Jemedari, achilia neema na kweli ndani ya moyo wa mama yule, kijana yule, binti yule, baba yule, afunguliwe kwa neno lako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Funuliwe neema kupokea kweli, bali ni neno la uzima ndani ya moyo, roho yake, ndani ya nafsi ni ya dhamira, inang'oa mapando ya kuzimu, nang'oa sauti kinyume na kweli, na boma madhabahu za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Bali neema yako iwe juu ya kila moja moja, maana umesema neno lako nalifananisha na mvua, Mungu mkuu. Wengine wako mbali wamelisikia. Isi neema yako ifunuliwe na kweli yako inaokoa wanadamu na kuwafungua kwenye vifungo. Baba, ifunuliwe kwa kila mmoja aliyepokea jioni ya leo, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Azaliwe afanyike kuwa mwana, aliyezaliwa si kwa mapenzi ya mwili wala mapenzi ya mtu, bali kwako Mungu muumbaji. Nafunga nguvu za giza, nafunga mamlaka za kuzimu, natangua kila mipango ya adui juu ya nafsi na moyo huu kwa jina la Yesu Kristo. Kila falme za mwanea inazilipua moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tangaza neema yako ifunuliwe ndani ya moyo na nafsi. Tangaza neema na kweli, mamlaka ya kimbingu na uweza wako Baba kawe juu ya kila mmoja aliyepokea neno jioni ya leo. Sante Mwokozi, upo umetenda. Sante maana umetenda makuu. Sante maana Mungu wa uzima umejidhihirisha juu ya nafsi, roho, moyo kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tuomba na kushukuru, amen.